Msingi wa aina hii ya upendo ni mawasiliano ya ndani kwa ndani. Kumbuka, upendo ni hitaji la kwanza la ndoa, lakini upendo umegawanyika katika maeneo makubwa manne. Sasa eneo la tatu ni upendo ambao unaitwa upendo wa filea, upendo wa kirafiki. Upendo huu huwa msingi wake ni yale mawasiliano ambayo huwa yanafanyika ndani kwa ndani. Watu wawili wanaweza kawa hawafahamiani, lakini wakakutana kwa mara ya kwanza, halafu wakikutana kunakuwa kama mawasiliano fulani yamefanyika ndani ya hawa watu. From there wanaanza wanapendana, you cannot measure. Yaani wanapendana huwezi kupima. Haujawahi kuwa na rafiki yako? Unakumbuka yule rafiki yako mlikutanaje? Kuna watu wengine huwa wanafika hatua wanapendana zaidi wanapopendana ndugu zake wa kuzaliwa. Kinachowafanya watu wapendane au waunganishwe ni aina hii ya upendo. Sasa kwenye ndoa, upendo wa filia ndio upendo unatakiwa kutangulia. Bwana Yesu tusaidie sana. Yaani unampenda mwenzako kama rafiki yako. Upendo wa filia ni upendo ambao huwa hausubiri upewe ndio upende. Ni upendo ambao huwa hausubiri utamani ndio upende. Bwana Yesu akusaidie sana. Unajua wakati mwingine kwenye ndoa huwa kuna vitu vya ajabu. Wakati mwingine ukijua kesho nahitaji kitu, nahitaji hela fulani, halafu umeshapiga picha zako zote, umepiga sarakasi zako zote, umeona hiyo hela uipati. Kesho unahitaji. Leo utaanza kuonyesha vitu ambavyo hujawahi kuonyesha mwenza wako. Sometimes happen. Hiyo wakati mwingine huwa inatokea. Utaanza kuonyesha upendo ili yani upendo ambao utamteka ili kesho utakapopeleka jambo lako linaingia, linapita bila kupingwa. Sasa kwenye ndoa haitakiwi hivyo. Yaani kwenye ndoa unatakiwa kupenda muda wote, unampenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa upendo wa filia ndio aina ya upendo ambao huwa unatakiwa kutawala kila wakati. Wewe unatakiwa umpende mke wako kama, yani unampenda kama rafiki. Yaani hausubiri afanye chochote, unampenda tu kwa sababu ni mke wako. Unampenda kwa sababu ni mume wako. Kwa upendo huu wa filia ndio upendo ambao unatakiwa kutawala pale nyumbani kwenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua wanasayansi chuo kikuu cha London walifanya utafiti katika kuangalia masuala ya upendo. Walipofanya ule utafiti wao wakathibitisha kwamba upendo huwa ni upofu. Yaani kwamba mtu akimpenda mtu anakuwa kama kipofu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba haoni mapungufu ya yule mtu anayempenda. Hujawahi kuona ndoa za labda mwanaume anamuoa kiwete? Umewahi kuona ndoa kama hizo? Yaani tafsiri yake ni kwamba yani yule mtu haoni kama yule ni kiwete kwa sababu ya upendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani hata kama mtu mwenzake anakengeza, haoni kama kuna kengeza, anaona macho yako very straight kwa sababu ya upendo. Yaani haoni mapungufu yoyote. Upendo ndivyo unavyofanya kazi. Sasa upendo unapokuwa unatawala katika ndoa, ndio kwamba mtu hawezi kuona mapungufu ya mwenzake. Yaani nataka nikwambie, wakati mwingine vitu ambavyo huwa tunaona wenzetu wanakosea, wakati mwingine sisi ndio huwa tumekosea. Sometimes. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani wakati mwingine unaweza ukapiga mpaka panda ukasema, yaani mume wangu, mke wangu, lakini kumbe wewe ndio mwenye matatizo. Ndio maana somo la pili ni la muhimu sana. Mungu atusaidie pia somo la pili tuipitie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Upendo wa tatu ni upendo wa filia, ambapo ni upendo ambao msingi wake huwa ni mawasiliano ya ndani ambao huwa yanafanyika watu wanapokuwa wamekutana, halafu wanaanza kupendana. Upendo huu ndio unaotumika sana katika kuanzisha au ndio unaofaa watu wanapokuwa wanaanzisha uchumba kuelekea kwenye ndoa. Upendo huu wa filia. Upendo huu ndio upendo unaozaa mahusiano au ndoa yenye uimara sana. Upendo huu wa filia. Nataka nikupe mfano. Mwaka 2019 nilipoandika kitabu changu cha Kwa nini watu wanaachana, kwenye kile kitabu nimezungumzia aina hizi za upendo.